Some MCAs in Nyeri County now plan to move an impeachment motion against Governor Nderitu Gachagua for, among other reasons, failing to properly utilize more than 400 million shillings meant for development in the county. The Nyeri county boss, however, says he will move to court if that happens.
With the wounds of a public humiliation where 25 MCAs in Nyeri County were whipped by supporters of Nyeri Governor Nderitu Gachagua still raw, these MCAs are now hoping to use their debate chambers to oust the governor from office through an impeachment motion next week. The MCAs charge that he's misappropriated some 400 million shillings meant for various development projects in the county, among other concerns. The news was, however, a bitter pill for the governor, inspecting the progress of the construction of the 40 million shillings open-air market. The governor fought back with harsh words against his accusers. He also said he would go to court if the MCAs make good their threat.
Sasa mimi nauliza, ni wao walinichagua? Eh? Na shida ni kwa sababu tumewekea wakulima wa kahawa pesa huko milioni 100, tumewekea wamama 100 million ndio waende kazi, tumewekea walemavu 20 million, tumewekea vijana 50 million. Si pesa ni yenu? Gavana ni manager tu wa pesa yenu, lakini pesa ni yenu. Ikiwa hata wakileta motion tutang'ang'ana, tutaenda High Court kwa sababu sheria haikubali gavana ang'atuliwe kwa bila reason, si ndio? Waniambie nimekula nini ya mtu, nimefanya nini, lakini hukubaliwi ati mwakuja huko watu wachache mnatoa gavana.
Gachagua denied any misuse of public funds. He was also firm that the county would not spend any money in constructing a 90 million shillings wellness center at the Nyeri County Assembly that a number of these MCAs have been pushing for.
Ati ndio wajenge, inaitwa wellness center. Wellness. Unaingia huko na swimming pool. Unaogelea kwa maji, lakini tumeamua hapa katika Nyeri, watu wa Chinga waende Chinga Dam, watu wa Nyeri waende Chania River, watu wa huko Mathira waende Ragati River, Watu wa Tetu waende huko Gura River, ndio? Na watu wa Kieni waende wapi? Waende Honi. Hakuna pahali hawana mto, si ndio?
The governor says he's already contacted the controller of budget to ensure that this project, included in the county expenditure plans, is not approved.